Sisi shida ni hatujui. Ni kuwataki na kumaliza. Ni kuwataki na kuua. Liverpool kitu gani?
12 seconds later.
Sasa watashinda wakitupigia kelele the whole of this season.
Nimekubali. Nimekubali nyinyi Man U ni wanoma. Yaani Man U inageuka kucheza kama Prime Barcelona.
Liverpool ni maumbwa nyinyi, Liverpool ni timu gani? Mnapenda Man U? Ah. Sasa tutaenda wapi mzee?
Ni ngumu lakini wacha tu niseme, ni ngumu lakini wacha tu niseme Manchester wamepiga Liverpool. Yaani Manchester United imepiga Liverpool.
Niliwaambia na kutimbuka la kama Manchester United. Hii ni Manchester MPI.
Game haiwezi isha draw na tuko na the best striker in the league, Harry Maguire. Mimi nawaambia we are back.
Nasemaje? Dhambi zangu Maguire, naomba nipewe mimi nizibebe kwenye kitambi ba.
Man U wanyonge hao, hawezi piga mtu hao.
A few moments later.
Ai bani mali imefika basi Arsenal ndio timu ndogo basi. Yaani kumbe Arsenal pekee imepigwa na hii Liverpool. Hii Liverpool kila mtu anapiga. Hiyo hata usimamisha kiwete town. Mwenye ajui kitu hajai tembea ajui kitu.
Yes.
Usimamisha kipofu hajaiona ball kutoka azaliwe. Anajua pale Man U haiwezi piga mtu.
12 seconds later.
Yaani hata Man U na unyonge yao na udhaifu yao bado wamepiga hii Liverpool. Ai lakini Liverpool naye hapana. Hata kama ni donation, hata kama ni offer, ai mnapeana sana jamani. Liverpool mnapeana sana. Sasa hii ni weekend gani? Nani atachekelea mwingine? Chelsea win, Man U win, Arsenal win. Nani atachekelea mwingine? Ai lakini kumbe Arsenal inakuwa timu ndogo bwana. Bwana Arsenal inakuwa timu ndogo bwana.
Halo. Yaani Liverpool mliona Man U amevaa white, mko nadhani ni Real Madrid. Hiyo ilikuwa Real, hiyo ilikuwa Man U Liverpool. Mnaona mpaka Mbeumo mnadhani ni Benzema juu ya mandevu. Mfanya Maguire amejisikia ni Sergio Ramos. Mfanya mafala mapata bonga points. Sasa leo tafanya Liverpool jo mmetuangusha bana. Nyinyi mafala Liverpool. Ah, mnapigwa jana Man U. Sasa tunabadilisha points tutawapeleka.
Senne Lammens is a man full of himself. A man who did do and do it. A man with no complexity but has perfect simplicity.
Analysis, yeah?
Yes.
Ni player mgani amekubamba sana kwa hii game ya leo?
First of all, Senne Lammens. Senne Lammens is a man full of himself. A man who did do and do it. A man with no complexity but has perfect simplicity. A man with confidence. Mtu akiona mpira hivi anasema ai, chakula changu hii. Chakula ni yangu hii. Nataka nikwambie. Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo. Hiyo bao goalkeeper angeshika. Hapa singepasuka. Simingeshi. Angejaribu kufanya ingepasuka.
Uko sure?
Hapa ingepata angepata injury.
Matheus Cunha.
Matheus Cunha. Kijana anakimbia. Kijana bana, rating yao kijana ni mbaya. Ah, mimi nampenda. Hata kama hajafunga bao, lakini venye anafanya mambo yake haiko sawa. Benjamin Sesko ameingia, akapata mambo ishachemuka, akasema ai, hata nisukume hao vijana haraka haraka, bao ndio hiyo ikakuja.
Your captain Bruno Fernandes.
Si nienda ameleta bao ya kwanza. From Bruno to Amad, Amad to Mbeumo, Mbeumo huwa. Funika. Maliza. Dakika ni moja, hata Indomie haipikwi na dakika moja.
Wacha kuonewa mzee.
Hata mayai huwezi karanga mayai dakika moja. Hata Arsenal wanashangaa. Kwani Manchester United hii ni timu gani? Nataka kuambia. Nataka niwaambie hii ni Manchester mpya. Ni venye hawajui Manchester mpya. Walisema tuweze win ikifuatana. Si leo imefanyika.
Back to back.
Akili iko kwa Brighton. Wanakuja Old Trafford. Na sasa Old Trafford ni fortress. Old Trafford Arsenal ndio walipiga Manchester United. Hakuna timu itapiga Manchester United Old Trafford tena. Hiyo ujinga tulitoa.
Uko sure?
Hakuna.
Sio Brighton.
Hakuna.
Si Brighton iko naye?
Haiwezi. Hii Brighton sasa hii haiwezi.
Si hii ya Minta hii.
Haiwezi. Old Trafford.
Yes.
Haiwezi. Hiyo nimekwambia.
Halo. Liverpool ni maumbwa nyinyi, Liverpool ni timu gani? Mnapewa watu wa Man U? Ah. Sasa tutaenda wapi mzee? Watu wa Man U wameshinda game ya leo, wanapiga story mpaka sikia ngoma. Hadi glory glory Man U. Gani hii timu gani hii mzee Liverpool? Hii timu ya kupiga hii ni timu. Ah, Liverpool nyinyi mapana. Mimi Liverpool niko washika, nalipa kishazi, nalipa kishazi na nyinyi. Timu gani hii? Liverpool mtakula sita. Ni mafala nyinyi.
Hii win nayo imeuma watu wa Arsenal. Hii win kama kuna watu wameumwa na hii win ni watu wa Arsenal. Juu hamkupiga Liverpool. Chelsea tulipiga Liverpool. Man U imepiga Liverpool. Nyinyi mlikuwa wapi? Nyinyi mlikuwa wapi? Mbona hamkupiga Liverpool? Eh? Hii inawauma. Sisi mnasema sisi tuko pabaya lakini tumepiga Liverpool. Hata Man U imepiga Liverpool. Arsenal hamkupiga Liverpool. Man City ilipiga Liverpool. Bado hajacheza. Ngoja utaona itashinda pia.
Wewe.
The Bluetooth device is connected successfully.
Wewe.
Wewe, nilikupromise, nikakupromise, nikasema nitafanya nini?
Wewe. Wewe. Wewe.
Nitakuacha huko juu.
Kula hii, kula hii, kula hii, kula hii, kula hii, kula hii, kula hii bwana, kula hii. Wewe ni mtu ya maana.
Ehe.
Wewe ni mtu ya maana.
Ehe, nimekuweka huko juu.
Nikae kabisa hapo.
Unishikie hiyo kiti.
Hapo ni baridi na nipiga tu pole pole.
Nishikie hiyo kiti.
Ah, nikushikie nini?
Nitaikujia.
Wewe wacha wewe, tushamali mambo yangu na wewe tushamalizana sasa.
Nishikie tu.
Halo, Golden Boot yetu tupewe. Premier League yetu tupewe. Tu concentrate na Champions League, tuache na stress za upuzi. Eh? Kila siku timu ni Manchester City, wame timu ni mbaya. Haaland huwa watu leo karibu yake hat-trick. Ni vile zilikuwa zinakataa. Kila siku timu ni Manchester City wewe. Eh? Ati Arsenal nini? Arsenal kwanza tumekuja kukaza. Number 1 yetu. Sino number 1, top of the table.
Nimekubali. Nimekubali nyinyi Man U ni wanoma. Yaani Man U inageuka kucheza kama Prime Barcelona. Ai! Huyu Maguire huyu atanimaliza. Enyewe Man U, you deserve your flowers. Leo Man U ndio imecheza. That was a game to watch. Ni kama tu ile Chelsea ilicheza na Liverpool, tukacheza game fiti, hata nyinyi nakubali. Leo mmecheza game fiti. Leo hata hakuna chuki. Leo chuki haiko. Hii Liverpool ni bure kabisa. Hii ni timu ya kutupa. Hii Liverpool inafaa sasa imalize huko namba 15. Man U anajituma na mkiendelea hivi, Man U ikiendelea hivi inaweza beba ligi. Man U inaweza beba ligi. Acha tuwapee tu maua. Mmejaribu wasee. Huyu Haaland apimwe ama atoke EPL aende akacheze kwingine. Huyu amekuwa robot ama ni huyu ni player ama ni robot? Kila siku anafunga, kila siku anafunga. Ai, Haaland apimwe. Hii inakuwa so abnormal. Ni kama huyu ndo atachukua Ballon d'Or ya hii mwaka tunaenda. Hey, Haaland, Haaland. Ama aletwe Chelsea. Mbona wakati walikuwa wanatupea Palmer hawakutupea Haaland? Si tupee pia Haaland. Eh? Hatuwezi kataa. Ai, huyu jamani moto.
Halo. Chelsea nakwambianga ni watoto wajinga kila siku hata kama wameshinda game ya leo. Red card 5 zikifuatana. Kwenye watoto wa shetani. Eh? Mmeingia second half mkaangukia mabao. Kuna Chelsea ai kila game kwa nyinyi wakina nani? Nyinyi wakina nani? Maresca, wewe na watoto wako. Si basi muitwe Red Card FC. Mchezange watu 9, msiwahi cheza wote. Mcheza wote lazima mpewe red. Nyinyi watoto wajinga Chelsea.
Ange Postecoglou, kocha wa Nottingham Forest, nyumbani eh? Hadi wajangoja watu pale wa change. Ajangoja, ameambiwa nyumbani. Sisi kama Chelsea kazi yetu ni kufukuza makoch, sio kupata red card peke yake. Tuko na kazi ingine, kufuta makoch. Na kesho Liverpool isipofuta Amorim, tutapatana sisi kama Chelsea second leg eh? Makochi wote, kama wewe ni coach na hujacheza na Chelsea, ule wa Tottenham pia ni mgeni pia, huyo tunataka tumalizane. Huyu hakuna game hata moja ashaishinda. Tumemwambia enda nyumbani, maliza na sisi, tutapatana na nyinyi. Tunafuta makochi vile inafaa.
Bana, mali imefika Reece James atolewe till number. Reece James atolewe till number, tukuwa tunamlipa bwana. Hii kazi hawezi fanya na hii mshahara ya Chelsea. Hii kazi yote anafanya. Hii mshahara ya Chelsea ni kidogo bwana. Atoe till number. Sisi kama Chelsea fans Kenya tutamwekea vitu zetu hapo. Saa hii tuko ndani ya UEFA. Ajax. Ajax. Ai bwana, mjifiche. Kuna kijana hivyo Reece James hapa Stamford Bridge hataki kujua, ni kukanyanga chini, kuchinja, kuassist, kufunga, zote tumemwachia. Ni Caicedo mwingine. Reece James amekuwa Caicedo mwingine. Saa hii tuko wapi? Saa hii tuko wapi? Hata hii tunaachia Reece James bwana. Juu kijana Reece James, kijana captain wa armband awezangi pigwa. Ule ajui kulose ni nini. Hapa kwa UEFA hata ako na experience, si amebeba. Ajax mujipange, munapata jemo jemo ndani ya Stamford Bridge. Juu Ajax ni kuweka chini na kukanyanga bwana. Niwaambia Chelsea kupigwa. Bwana labda ngeta bwana.
Kama kuna mtu huturn up kwa game za Man U when Manchester United need him the most ni Maguire. Harry Maguire naye huwa ana deliver vizuri sana. Huyu jamaa hata leo niongei nitoke. Kama kuna defender najua huwa ana turn up wakati timu inamtaka ni Harry Maguire. Huyu kijana apewe his flowers. He deserve it. Wakati unadhani ona hata Bruno leo Man U ilikuwa inamhitaji, ilikuwa inahitaji bao ya pili. Anauza 1 on 1, lakini ona Harry Maguire. Angalia tu mabao Harry Maguire anafunganga tu dakika za mwisho mwisho. Huyu kijana huyu, he's the best defender. Actually he's the best. He's the best center back nimeona so far. Hii wiki nikirank timu ya hii wiki, Harry Maguire yako. Huyu kijana He deserves his flowers. Huyo kipa wa Man U apimwe. Huyo kipa wa hatukusema hivyo, hatukusema mlete kipa mwenye nawashikia. Ai, hadi nimeanza kumiss Onana. Kama ni Onana leo Man U ingekuwa imefungwa mabao kama 6. Lakini huyo kipa Lammens, ai, huyu kipa ni mkali. Ongea tu ukweli, huyu ni mkali. Huyu ni mkali. Huyu sijui mliokota wapi, lakini namuombea injury. Juu huyu akiendelea hivi Man U hashikiki. Hata nashangaa ni aje Man U haijaweka clean sheet. Huyu kipa huyu ni moto huyu. Huyu. Usikimi amenishtua. Ai, huyu hapana. Ha.
Manchester United has beaten Liverpool. Unbelievable. Who would have thought? In fact, before the game even began, everybody knew that this was a direct game for Liverpool. Everybody knew that this is the day that Liverpool was going to redeem themselves. Little did they know that they were going to be facing Manchester United, a very different Manchester United. And I have to be honest with you guys, I have not seen a very motivated Manchester United like what I've seen today. The way they were playing, the way they were dribbling, the way they were tackling, the way they were like a team today. For the very first time ever, I see teamwork in Manchester United. I see like the system is slowly by slowly getting there. It looks like it's going to work. But this is actually a very big game. And every time Liverpool and Manchester United have met, it has always been like this. The game is always very competitive, very, very competitive. Because if you check, and even on the game for today, both of these two teams were playing so well. Both of the teams were trying to control, were trying to create chances and opportunities. Liverpool, you can also say that luck was not on the side of Liverpool because a couple of their balls were hitting the post and denying them an opportunity to score. And again, I have to talk about the good performance about that goalkeeper of Manchester United. For the longest time, Man United has not had a good goalkeeper that can save them. Because look at that young man. How many goals was he able to save? That goalkeeper is showing that Manchester United has been suffering from the goalkeeper. And finally, they have got themselves a very good goalkeeper. But you know what? It is a game of football. Now, that only means that Liverpool has lost for the 4 games in a row for the very first time since 2014. And it only means that now the gap on top of the table is actually slowly by slowly, shifting from them and, of course, getting to Arsenal and Man City. But you know what? It's still early. You can never predict who's going to win the Premier League. But let's wait and see what's going to happen. But to be honest, guys, that was one of the best games that I've watched tonight. And for the longest time, that game between Liverpool and Manchester United, a game that Manchester United has won 2-1. Anyway, it is what it is. That is football for you.
That was a very easy game for us. We really enjoyed ourselves. That was a very simple game. And to all Manchester fans, I want to tell you something. Joey! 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 Joey!
Straight up, Kenya, proud to be Kenya. How we rock it, how we bring it all out. Kenya, just the way we love it, how we keep it at. Kenya, we eat, sleep, Kenya, behave as Kenya. My sexy ladies know how to put it out. Kenya, how we rock it, how we bring it all out. Kenya.